Bwana, leo katika pitapita zangu nikakutana na mkongwe ye mwenyewe anaitwa Juma Pondamali Mensa, ukipenda mwite Diarra wa zamani, kwa maana goalkeeper wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia wa Young Africans. Ameidakia kwa mafanikio makubwa miaka ile. Mensa,
Naam bwana, niambie bwana, kwa sababu najua leo umenipata.
nasikia kuna tukio moja uliwahi kulifanya. Mpira ulipigwa ukaudaka ukauficha. Maanake kuna kudaka na kuna kuficha. Ukaudaka ukauficha, refa akaita kati, lakini kumbe haujafungwa.
Ndio. Hiyo ilikuwa sasa Lagos Nigeria. Baada ya mechi ya kwanza tulifungwa na Nigeria 3-1, mechi ya pili ni daka mimi tukafungwa na Misri 2-1. Mechi ya tatu kwa daka Idipazi. Idipazi akachomoa akasema anaalisha. Sasa kabili wakaniambia wewe kipa wa pili udaka, mimi nikakataa.
Kajivunja
Kama wa kwanza si yupo sasa akasema hakuna mtu anakuja kufanya shopping huku. Eti mkanunue viatu tu wote tucheze. Sasa Adolfo akanifuata chumbani saa 6 wote tumegoma. Ponda ujinga huo. Wewe bado mdogo, cheza hiyo mechi kusudi uonekane. Ila kufunga la kwanza endelea. Kwa goli la pili jivunje. Sasa Mungu akanijalia kweli ndio mpira kumbe ndio kaona vituko kuliko mechi yangu nilodaka mimi mwenyewe. Basi wajamaa wameshambulia. Sasa wameshambulia kupita pembeni. Piga ngoma na kwenda kulia, kulia fana inua peleka kushoto, kushoto anakuja na katikati. Inakungutwa mimi narudi pembeni, narudi hivi, nimekutana nayo. Nikadaka hivi kapita kwenye miguu afu kwa mikono kaeka kichwani. Refari mimi sikuwa na nia yangu refari ni mdanganye.
kama unasikitika,
Nimefurahia tu kuupata ule mpira. Nikaficha hapa nikashika kichwa. Refari kutazama kaona kipa asikitika, weka kati.
uonekane.
Mimi natoa kwenye mapaja huku naonyesha watu kumbe nao pale pale. Akasema basi kwa nakupa yellow card ukirudi tena kutoa nje.
Kosa gani?
Eti kwa sababu yeye kautafuta mpira kuona kwa nini nimeficha miguuni.
Umemdanganya.
Kumbe mimi sikumdanganya yeye, nimefurahia kuupata. Nilivyopata ndio sasa yeye anaona kama nimdanganya yeye.
Sawa bwana Ponda, Juma Pondamali Mensa anatupa madini kuhusiana na namna ambavyo alikuwa anacheza soka kipindi chake, lakini kwa sasa kuna magolikipa hao. Huku kuna Diarra, huku kuna Camara, huku kuna Mohamed Mustafa. Magolikipa wengi wa kigeni wapo nchini kwenye ligi yetu hivi sasa. Kwa upande wako huwa unawatazama na unajifunza vitu kwamba ningekuwepo zama zangu ningeokota viwili vitatu kutoka kwa hawa hapa?
Hawa kwa watoto hawawezi kuokota chochote. Sasa nikwambie ukweli. Ni wazuri waacha kwa sababu hawa makipa wote watatu Diarra kawafunika wenzie. Yeye unaona hata ukiangalia clean sheet si utakuta kwamba hata yeye anazo nyingi. Ila mimi kwa daka shuti mkono mmoja wao hadaki. Sasa sijamuona kipa wote adaka shuti mkono mmoja. Sio kurudishiwa shuti mkono mmoja. Mimi nishafanya nchi tatu. Nishafanya Sudani, ilikuwa mashindano ya Challenge Cup. Tanzania na Sudani. Wewe kwa na ka ta ta. Wasio mimi usiku inagali unagali nani? Hatuelewani kisa nagali. Sasa utata akanyosha kule mbali. Mimi nikarusha bodi hewani, kakamata ngoma kaipiga kofi juu. Alafu atamka chini kaikamata tena mkono miwili. Alafu katika kama nataka kurusha hivi namna hii. Unaona? Sasa watu usio wanakimbilia huku, kidogo. Nikamrusha tena yeye katikati ya pale nje ya 18. Akata kwenye kifua, kwenye paja sababu beki. Ha! Oh, kampa adui, wakaanza kumfukuza. Kavuta ya kwanza, kavuta ya pili, kunyosha mimi kaipanchi ile ngoma. Unaona? Wakaja wakanichachia. Sasa ningeingia kama na mimi nimepiga chenga kidogo. Sasa ingia kama ingia moja moja, wakataka kunipiga ujue. Kina Tenga, kina Taso, wataka kunipiga. Sasa tunakimbia na kwenda narudi, wewe umesimama hapa, alafu unampa adui. Kama sasa ingerudi sikio kwa moja moja, haina mbaya. Wamekasirika, hamna, sasa tunachoka bwana. Tutakupiga makofi kwa basi. Kaka zangu unajua wale. Wamenzidi ngaba basi rudi tena. Akile ngoma tulishinda 1-0. Kwa hivyo nilifly kidogo.
Kwa hiyo kwamba wao hawana uwezo wa kudaka kwa mkono mmoja kama
Na kumrudisha adui. Kumbe kurudisha adui sio mara moja. Nisharudisha adui mara tatu, moja nimelichoma.
makusudi hiyo.
Makusudi African Sports na Yanga ilicheza pale nini hapa shamba la bibi. Victor Mkano tunaongoza 1-0, ya pili kaenda kulemba lemba kanyang'anya nini katia kwenye kamba, watoto wamenuna. Piga cross ya huku nimeshuka nayo hawataki. Cross ya huku bunduki na dive na wamenuna wote, wamekaa uwanjani wamekaa hivi. Goliga na kijinga. Hawataki wote uwanja mzima. Pia mimi nimechomesha mechi kaisha 1-1. Sio kama vile ukiwapa maadui kama uchomeshi, unachomesha lakini sasa moto wake ungoje ukitoka. Sasa polisi wakusindikize. Ne.
Bwana huyo ni Juma Pondamali Mensa ambaye alikuwa ni golikipa mtata kabisa akiwa golini. Sasa bahati nzuri amekuja rafiki yako Makumbi Juma.
Ndio homa ya jiji.
Mkampa jina la Homa ya Jiji. Kwa nini?
Mimi nampa respect kubwa sana kwa sababu Makumbi tangu anakuja alikuja yuko moto Dar es Salaam. Unaona? Kwa sababu hii unajua hii kama chapa ya Kongo hii. Hasa watu wa Kigoma, Goma na Kongo unajua jirani.
Goma kuna vipaji.
Sasa huyu ana mawe acha. Mpaka alikuwa anaitwa Homa. So Homa ya mchezo, fikiria kila mechi watu wana homa na wanamfikiria huyu. Ndio akaitwa homa ya jiji. Hakujipa mwenyewe.
Alipewa na watu.
Watu ndio wanamuita.
Homa ya Jiji.
Na cheza uchezavyo, nyavu lazima itatikisika kule. Homa ya jiji, homa ya jiji. Best wangu tuko maskani pamoja ni Mapipa, nampenda sana. Kila nikimuona sasa nimuite hata mara tatu. Homa ya jiji. Homa ya jiji. Utafikiri kama najipendekeza, namuona mtamu. Ndio maana kila sana napenda kumuita.
Sawa. Bwana Homa ya Jiji. Sifa zako bwana, kwa wale ambao hawazifahamu bila shaka watakuwa wanazipatapata sasa. Tusogee mbele kidogo. Bila shaka watakuwa wamezipatapata wale ambao hawakufahamu Makumbi Juma aka Homa ya Jiji. Wewe jina la Homa ya Jiji ulianza kulisikia wakikuita ilikuwa mwaka gani?
83.
83.
Ndio.
Baada ya kufanya tukio gani kubwa ambalo mpaka watu wakakuita Homa ya Jiji?
Ami kama vile Mensa. Kwanza napenda niongee kwanza. Mensa akakwambia hapa kwamba mimi nilikuwa kila mechi mimi nafunga na nilikuwa ni mtu hatari sana. Na mimi katika magolikipa wote nilikuwa nawakubali huyu Mensa, Juma Pondamali Mensa. Na mpaka leo ndio maana tuko ndugu hivi. Namkubali 100 kwa 100.
Alikuwa anakufutia mashuti yako mengi.
Sana sana sana. Na hiyo mechi aliyoitamka Victor Mkano na mimi nilikuwepo. Anadaka yeye, mimi ninacheza vile vile.
Anacheza yuko mbele.
Yeah.
Sawa bwana, huu urafiki wenu umedumu kwa muda mrefu sana tangu mnacheza mpaka leo hii. Nataka nikuulize kitu kwa wachezaji ambao wapo kwenye ligi kwa sasa, kwa sababu naamini unafuatilia ligi kuu hivi sasa. Kwa wachezaji ambao wapo kwenye ligi hivi sasa, ni mchezaji yupi ambaye anakuvutia unasema kwamba yalikuwa mambo yangu yale?
Unajua kuna wachezaji wengi. Umeniuliza swali zuri. Kuna wachezaji wa kigeni na kuna wachezaji wa Kitanzania wazawa. Sasa hebu nifafanulie hapa.
Wote wanaocheza ligi kuu ya Tanzania kwa maana ya NBC Premier League, iwe ni wa kigeni au wazawa.
Mimi kwa upande wangu mimi naona Nzengeli ananifurahisha sana.
Max Nzengeli
Sana.
anafanya vitu vyako kabisa.
Unamuona anafanya kazi kubwa sana tu.
Sawa, na katika mechi zako ambazo umecheza, ni mechi ipi ambayo upinzani wako na Pondamali ulikuwa ni mkali sana mpaka ikawa sasa baada ya mechi ukamfuata au akakufuata akasema leo kweli kazi imefanyika?
Ponda kabla mimi sijaja Yanga, Ponda ndo alikuwa Yanga. Ponda alikuwa Yanga watoto. Kwa hiyo mimi nimekuja nimemkuta Ponda Yanga. Kwa hiyo nimecheza naye katika Yanga vizuri kabisa. Na sio rafiki tena, maanake ni undugu sasa. Kwa sababu huyo akisikia jambo langu baya mimi lazima aje, na mimi nikisikia jambo lake baya nyumbani lazima nende nyumbani. Kwa hiyo hakuna urafiki tena, umebaki ni undugu kwa sisi wachezaji wa zamani.
Sawa, zamani hakukuwa na pesa nyingi kama ilivyo hivi sasa, lakini vipaji vilikuwa ni vikubwa, vipaji asilia. Kwa upande wako, mpira wa zamani na mpira wa hivi sasa, unaamini upi ambao ndio mpira bora zaidi, wa kipindi chenu wa kutumia vipaji au wa sasa ambao mpira ni kazi?
Naweza kukwambia swali zuri umeniuliza. Naweza kukwambia kwamba mpira wetu sisi zamani ni bora kushinda wa sasa hivi. Na ni bora sana sana sasa hivi. Sasa hivi mpira umekuwa ni bora kwa sababu unapata hela nyingi. Kama ulivyosema, sisi tulikuwa tunacheza hatuna hela. Sasa hivi hawa unaonekana mpira wao bora kwa sababu wanapata hela nyingi. Lakini sisi ni bora zaidi ya hawa. Sisi aliotuona tunacheza zamani na sasa hivi anaona watoto. Mimi nasema yeye siku yoyote ukikutana na mtu kama huyo afu ukimuuliza swali kama hilo, atakwambia sisi wachezaji wa zamani ni bora kuliko wa sasa anayewaona.
Kuliko wa sasa.
Yeah.
Sawa, lakini kwa sasa unafuatilia ligi kuu,
Yeah, sana.
mechi zipi ambazo zinakuvutia sana za timu gani?
Mimi mara nyingi nakwenda kwa sababu mimi Yanga. Kwa hiyo mechi za Yanga ndio mara nyingi sana nakwenda kuangalia. Siendi kuangalia mechi zingine mimi.
Hauangalii mechi nyingine?
Mimi nakwenda kuangalia timu yangu.
Umeshakuwa legendary sasa, kwa sasa hauangalii hata watani zako Simba
Nawaangalia nakwendaga, lakini sana sana nawaangalia katika TV wakicheza, lakini Yanga nakwenda mwenyewe uwanjani.
mpaka uwanjani. Dabi zimechezwa nyingi, enzi zenu mmecheza dabi, lakini kwa dabi zinaendelea kuchezwa mpaka hivi sasa. Zamani ilikuwa inakuwaje? Kwa mfano kama timu ikitokea labda Simba na Yanga mmefungana mabao 3-0, mabao 5, kwa upande wenu ilikuwaje?
Dabi ya sisi kwa kweli ilikuwa dabi kubwa sana, kwa sababu ilikuwa dabi kwanza karibuni mwezi, watu majani yako, bendera ziko juu ya miti, sijui nini nini, yani shamra shamra unaziona zile za ukweli za uhakika kabisa. Na mapenzi ya watu wa zamani walikuwa na mapenzi yao ya timu ya Simba na Yanga. Ni hatari sana. Kwa hiyo ilikuwa sisi tuna msisimko mkubwa kushinda sasa hivi. Sasa hivi ndio kama na sisi tulikuwa hatuna wachezaji wa kigeni. Sisi dabi tunaipiga wenyewe wazawa tu, lakini kazi hapo ni hatari. Panachimbika hapo, hapo sio mchezo. Lakini sasa hivi dabi yetu ni dabi lakini ina mchanganyiko. Kwa hiyo wageni na wazawa, kwa hiyo inapendeza, lakini sio kama yetu ya zamani.
Wanasema kulikuwa kuna dabi ya Simba na Yanga, lakini pia kuna dabi ya mtu na mtu. Kwa upande wako Makumbi Juma, nani ambaye alikuwa anakusumbua sana kwa upande wa Simba?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa sio sana sana, lakini kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Lila Shomari. Lila Shomari namba 4 wa Simba alikuwa mzuri sana yule katika juu, katika vichwa. Yule kidogo alikuwa ananipa tabu, lakini hao wengine hao nilikuwa nashindana nao kama kawaida tu.
Na ulikuwa unafurahia ushindani?
Mimi mshindani usinioni hivi, mpaka hivi nilivyo mimi nafanya mazoezi kama kawaida na ninashindana uwanja wetu Leaders hapo karibu tu.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki wa soka ambao hawawafahamu malijendi ambao walifanya makubwa kwenye mpira wa Tanzania ikiwemo Simba na Yanga, lakini pia kwenye timu ya taifa kama ambavyo nyie mlifanya na akina Leodegar Chilla Tenga, akina Juma Pondamali Mensah.
Kwa watu ambao hawatufahamu sisi wachezaji wa zamani, mimi naomba watufahamu. Watufahamu kwamba kulikuwa na wachezaji wa zamani. Na hawa mpaka wanafika hapo wajue kwamba wametoka kwetu sisi mikononi mwetu. Kwa hiyo watu wasituoni tu tunapita. Unajua sasa hivi mtu akikuona ukimwambia yule kacheza mpira Simba kacheza mpira Yanga na nini, kwa sababu tunatembea kwa mguu, hatuna hela. Kwa hiyo watu wanataka kuleta dharau, hatuna magari na nini na nini, watu wanataka kuleta dharau. Lakini sisi tungekuwa na hela kama hizi tungekuwa mbali kushinda wao wanavyofikiria. Kwa sababu mimi striker kila mechi mimi nilikuwa nafunga. Sio leo nabahatisha, mimi nafunga na ninatangaza kabisa kesho Simba na Yanga mimi nafunga na ninafunga kweli. Ndio maana Homa ya Jiji sio mchezo.
Ilikuwa haikusumbui hiyo kuweka nadhiri kama hivyo?
Mimi nilikuwa isubuhi kwa sababu nilikuwa najitengeneza mwenyewe, nafanya mazoezi mazuri, nilikuwa tunakula chakula kizuri, na uheshimu mpira, na uheshimu viongozi wangu, na uheshimu wachezaji wenzangu, tunakaa pamoja, tunaambizana, tunahamasishana. Kwa hiyo nilikuwa najua tu hata kama sikufunga mimi, lakini tasababisha goli lipatikane kutokana na mguu wangu mimi mwenyewe.
Bwana huyo ni Homa ya Jiji, alikuwa na mwenzake Mensa Juma Pondamali Mensah, ambaye mbali na kucheza mpira, kuichezea timu ya taifa ya Tanzania pamoja na klabu ya Young Africans, lakini pia alikuwa ni mtu wa mziki na anapenda kweli mziki. Bwana Mensa, una neno gani la kuambia vijana ambao wamekuwa wakifuatilia Bwigane TV lakini pia wanafuatilia michezo? Unawaambia nini?
Kwanza nakwambia kitu kimoja. Pamoja na kupenda sana mziki, lakini ndio nafasi nataka kujitangaza, wajue dunia nzima wajue. Nimepania kwamba nikifa nataka niwe mwanamuziki. Na kundi langu bora la Singeli. Na ngoma tayari nazo 12 zilikuwa zishatoka. Katika hizo ngoma mheshimiwa nchini nimemtungia nyimbo. Unajua asante Mama Samia.
Mheshimiwa Rais,
Hiyo ngoma inaitwa Asante Mama Samia, mipango ni majaliwa. Sio tena kuombea misikitini, kanisani pia, maliza palipobakia. Mashairi yake hata kuniamsha usingizini sikosei hata neno moja. Alafu acha hiyo, alisema Mama Samia watoto waliopata mimba utotoni watarudi shuleni. Nikatonga ngoma nyingine nasema naona kiza japo nina macho, mtoto anampa kila atakacho. Kinachompoza smartphone, anapata mimba za utotoni. Ona smartphone utotoni. Kwa hivyo mashairi hapa ya kumwaga tu.
vitu vipo.
Vipo kwa sababu na ngoma kibao na hiyo kundi langu nishajipangia. Nayo hiyo Blela ya Pondamali Music Entertainment Basata wamenipa kibali chao bona, na mtu akiniibia COSOTA vile nimekwenda kule nisharipoti kila kitu na wameshtaki kila mtu. Kwa hivyo mangoma ninayo kama 12 na bado kuna ngoma zingine nataka kuziachia 4 kali tupu. Mimi nataka kuwapa elimu wanamuziki, sio kutunga nyimbo mpaka utukane. Wao wakitunga nyimbo wakatukane, maana kwamba mashairi yanakuwa yamewaishia. Kwani mpaka utangaze si maneno matusi matusi? Mimi natunga nyimbo kavu kavu bila kutukana na watu watafurahi na roho zao. Kwa hivyo nataka kuwafahamisha watu muziki sasa unakuja. Pondamali unaona katika ukocha. Ukocha uko mbele usitegemee sana.
Utegemee kwenye muziki sasa.
Muziki na nao watoto wawili hatari wananipa tafu. Niko nao mbavuni. Hayo goma langu mwenyewe kuna naita P Star joto kali. Moto moto hatari Pondamali professional Msenegali. Katika muziki nimemamia Usenegali. Kwa hivyo muziki huo unakuja na hizi ngoma naziachia mwezi wa 12 hapo.
Mungu akitupa.
Mungu akitupa uhai.
Bwana, hao ni wakongwe wangu hawa, Juma Pondamali Mensah pamoja na Homa ya Jiji. Nimepiga nao story nyingi, lakini tunamaliza hivyo. Wanasema kwamba vijana ama ile generation yetu ambao tulikuwa watu wafahamu, sasa tuanze kuwafuatilia kwa ajili ya kuwafahamu na kufahamu historia zao, kwa sababu walishafanya makubwa sana kwenye soka la Tanzania, lakini pia kwenye soka la vilabu, kwa maana hao wote walikuwa wanaichezea Yanga, Makumbi Juma na mwenzake Juma Pondamali Mensah.
Juma Pondamali. Sawa.
Nimefurahi sana kupiga nao story. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.